Kusema tu ukweli, hesabu ni ngumu. Hesabu ni ngumu, especially vile tulikuwa tunafundishwa hesabu tukiwa chuo. Ilikuwa vitu zingine hazieleweki, vitu zingine ulikuwa unafikiria hata hutahaja tumia kwa hii life. Hizo ma algebra vile zilikuwa zinaekwa, ya zilikuwa zinakaa ni vitu hautaikuja kutumia kwa life, but ukisha grow up unakuja kurealize algebra ni kitu ya kawaida tu, ni vile unaendanga unafanya shopping, unasema nitachukua mayai, nitachukua sabuni, nitachukua kitu ingine, niko na how much, niko na thao, nimebakisha ngapi? 700. Okay, acha niongeze kitu ingine ya so, alafu nibakishe 200, hiyo ndio fare ya kurudi home. Hiyo ni mathematics. Hakuna vile tunaweza kaa hivi as a nation tuseme tutafanya mathematics ikuwe optional. Ati okay, nani anadai kufanya math? Wawili, mmoja, huyo mwingine umeinua mkono ama hujainua? Okay, huyu mmoja basi kuja. Hao wengine class iko na wanafunzi 150, 149 hawataki, watafanya tu CRE. Juu ilikuwa mimi kwanza nilikuwa napenda CRE juu nilikuwa nikishika story si lazima uandike zile vitu the exact words, bora umeambiwa uelezee vile mkuu alitembea juu ya maji, unatumia bora uko na hiyo story unakachora tu, but mathematics hiyo ilikuwa ina need understand, ilikuwa ina need uipende hiyo subject ndio ikupende, yeah. Na mimi hatukuwa na sikuwa na relationship poa na math sana sana, sikuwa napenda na math. Nilikuwanga kidogo napata kidogo sitachoma, but nilikuwa napata zile grade za huko chini kabisa. Sasa one time tumefunga shule, I think third time, I was in form 2 in Kangemi High School, shout out, heading to form 3 the next year. This is 2020, 2011, right? Yes. So niko tu home naangalia angalia stuffs, nikakam across mse nini, sat ya one of our family members, one of my sisters, na nikaona, nikaangalia huko kwa subject ya math, nikaona inachoma inachoma kweli kweli kwa result slip yake. So nikathink, okay, this is, to be honest, mimi math hainiingiangi na mimi pia siipendi, kama siipendi so hainipendi pia, but hii result slip huu ni mimi next year 2012 nisipofanya something about it, yeah? Nika feel like na mimi ni mtu nikigrow up nilikuwa ni mimi ni mtu nimetegemewa na baba. Hata alikuwa anapita hapo area akiambia watu, "Huyu kijana wangu hatari, huyu atanitoa kwa mawe, huyu atapita mtihani na very bright boy." Sasa nikaji nikaona hii ni nikilalisha in like 2 years nitachoma. So nikaanza kuweka some bidii in maths, in most of the subjects. Nikaanza kukua, kumbe masomo pia unafaa utie bidii kidogo. Kuna watu wanaweza shika wakifundishwa na mwalimu wakumbuke, na kuna watu wana need kuja kupitia, and that is me. I had to go back and do revision again and again, na nika improve my academics na nikapita according na standard ya shule. So hiyo math haikuchoma sana, haikuenda kuchoma. Hii story yote nasema kwa nini? Mathematics ni subject yenye inafaa ikuwe compulsory. Watu wanashika ama hawashiki, hiyo lazima, juu inasaidia in life. Ukiangalia like hakuna mahali hatufanyi mahesabu, accounting nini hizi ma economics, tuna need hizi stuffs. Hata ndege ku take off, hizo angles vile zinachekiwa, nyumba kudesigniwa, barabara, kila kitu tuna need hesabu, hadi kuandika date, leo tuko tarehe ngapi in 100 years, vision 2030, hizo zote ni numbers, na numbers ni nini? Si ni math? So tutakuwaje? Si ni country yenye tumeban math, as in sio kuban, tumesema hiyo ni option, mwenye anataka achukue. Hakuna watu wengi wataikataa, ha? Vijana watu wengi wataikataa juu hawa understand math.
Ni kitu poa wao wana, ile design si tunafundishwa shule, which is very not very approachable. Inajua inakuanga noma sana. Sasa watu wengi hawadai, inaenda wanaenda kuacha. Mi ningepewa option ya kuacha ningeacha, juu hiyo time sikuwa na understand math vile ni important kwa life. Kuna zile vitu lazima watu ama watoi ama watu wazima as a country, hata kama ni uncomfortable, wapitie, like okay, on another story, wasee ka wa South Korea, I think, every man, ama ni every citizen, siko sure, lazima ni counter check hiyo story, lazima apitie military training. Okay, hiyo ni kitu watu wengi hawako comfortable na, but ni iko na benefits zake. Kila mtu akifika hii age lazima aende a train stories za military. Hiyo nayo ni must, everyone. I think for men, I'm not sure about women, but hii ni kitu iko, inafanya wasee wengi uncomfortable, but iko na ni kitu inasaidia for the watu wengi. Okay, so hii story ya kusema ati government of the day imeweka maths ikuwe optional, hizo stories zinafaa, hizo nani analeta hizo ideas hata, eh? Ni mzee alidunda mao ama like hizo ni vitu mnapiga story huko kwa pana mnazi hazifai kuona day nini daylight.